Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Mechi nyingi. Tujue kwamba mechi tumecheza ndani ya masaa 72, yale maarufu masaa 72. Timu hii imefika juzi Dar es Salaam, wachezaji wamekaa kwa masaa machache wakasafiri kuja Dodoma. Dodoma Singida ni umbali mrefu sana. Tushukuru sana benchi la ufundi, wachezaji wamefuata maelekezo ya mwalimu, lakini pia tuipongeze timu ya Singida kwa sababu imetoa upinzani mkubwa na mzuri sana. Nirudie tena kusema Singida Big Stars ni moja kati ya timu bora sana Tanzania, na leo hii Watanzania wameona mechi moja nzuri sana, lakini imekuwa ni mechi nzuri kwetu sisi kuelekea kwenye mechi ya AFL ambayo tunacheza na Al Ahly tarehe 20, na imekuwa ni kipimo kizuri sana. Tumetoka kwenye kipimo cha Power Dynamos tukaenda kucheza na Prison Bear, tumekuja kucheza na Singida Big Stars. Imekuwa ni mechi ngumu lakini nzuri sana. Tunashukuru tumetoka na pointi 3 na sasa tuko juu ya kilele cha ligi ya Tanzania. Tunaenda kwenye AFL tukijiamini kwamba tutaenda kufanya vizuri.
Tuzungumzie maandalizi ya African Football League ambayo iko mbeleni. Leo kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea. Tuambie mpaka sasa hivi mmefikia wapi, kwa sababu ndio kituo kinachofuata.
Maandalizi yameanza, nadhani wengi mmeenda, na nichukue fursa hii kwa nukta kubwa sana kuishukuru serikali kwa sababu maandalizi yale serikali imeingiza fedha nyingi sana kwenye maandalizi yale. Nadhani kama mmepita uwanja wa Taifa mmeona, na jana wamefanya test ya taa mpya, kwa tunaamini kabisa mechi ile itachezwa kwa sababu inaanza saa 12 jioni. Kwa tunaamini by saa 12 dakika 45 tutahitaji mwanga, ina maana kutakuwa kuna taa nzuri sana za kuweza kufanya mpira uchezwe vizuri sana. Naamini kabisa kwa maandalizi yaliyofanyika, tunacheza nyumbani, mashabiki wetu na nyinyi waandishi wa habari mkitoa hamasa, basi kwa kweli tunaamini kabisa tutaweza kucheza vizuri sana tarehe 20.
Mtendaji, kulikuwa kuna pressure hapa ya mashabiki wengi wanasema timu haichezi vizuri. Siku hiyo hiyo baada ya mechi uliibuka ukasema hapana, una imani na benchi la ufundi, wanafanya kazi nzuri, kama kuna mambo wataweka sawa sawa. Kwa hizi mechi mbili, licha kwamba zimekuwa za mfululizo hapa, kuna kitu nakiona ambacho mashabiki naona wameondoka na furaha.
Nadhani mmeona tulivyocheza na Prison, timu ilitoka nyuma tukasawazisha na tukashinda. Hapa sisi tulianza kwenda mbele, wakasawazisha, tukarudi kushinda tena. Kwa maana yake hii ni nini? Wachezaji wameongeza fighting spirit, na hili ni jambo la msingi sana kwenye mpira wa leo, na ni kipimo kizuri kucheza na Singida ambayo inafanya pressing juu. Imekuwa ni mechi very tough game, lakini tumeona timu ikiimarika kadri tunavyokwenda. Nyinyi ni waandishi wa habari na nyinyi mna macho, mmeona mechi moja nzuri sana. Ukiangalia goli la kwanza, pressing ilikuwa ni nzuri, blocking walifanya nzuri, na leo hii sio tu washambuliaji, nadhani mmeona defense ilivyocheza. Mmeona Shemalon ameokoa magoli mawili kama golikipa. Kwa maana yake ni nini? Kwamba golikipa ana mabeki wazuri, lakini ana midfield wazuri na strikers wazuri. Tunatambua mashabiki wa Simba wanapenda vitu vizuri sana, wanapenda timu yao ifanye vizuri sana, na timu yao imeendelea kudhihirisha hivyo, na tunaamini jinsi kadri tunavyoendelea kufanya mazoezi na kucheza mechi, timu itaendelea kuimarika zaidi.
Sio kukaa kileleni kwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kuelekea kwenye FAL, kwa maana kwamba African Football League kunapunguza pressure kwenu kama uongozi?
Kwanza niseme wazi, pressure ya mpira huwa haipungui, inahama. Pressure inahama. Pressure inahama kutoka Champions League tuka qualify makundi, ikaja pressure kwenye NBC Premier League. Leo hii angalau tunapata break, inahamia kwenye AFL. Tukitoka kwenye AFL tutakuja kwenye ligi, alafu tutaanza kwenda kwenye Champions League na Federation. Kwa hiyo mpira ndio ulivyo na ndio uzuri wa mpira. Tusisahau kusema hii ndio maana inafanya mpira wa miguu kuwa ni mpira unaopendwa, mchezo unaopendwa zaidi duniani, kwa sababu ni mpira usiotarajika, una pressure kubwa, una matarajio makubwa ya watu, kwa sababu kumbuka kwamba mashabiki wakitoka nyumbani wanatoka na matokeo kichwani, wanatoka wakitarajia furaha, hawatoki wakitarajia huzuni. Kwa maana yake ni nini? Wanavyokuja wanakuwa na matarajio makubwa sana, na yale matarajio wanahamisha kwa nani? Kwa wachezaji. Kwa pia mara nyingine ni muhimu sana tukajijenga na kuelewa kwamba ni muhimu mara nyingine kutokuwa overwhelm wachezaji na matarajio yaliyopitiliza.
Kwa maandalizi.
AFL pengine watu watarejea nini tarehe 20 na vipi kuhusiana na taratibu za kuanza kuuza tiketi?
No, tunategemea wiki ijayo kuwa na press kubwa tu kwa ajili yenu, mkaelewa utaratibu utakuwaje, na tiketi zile zitaanza kuuzwa mapema sana. Hii ni ahadi ambayo tunaitoa kwamba tutaanza kuuza tiketi mapema ili wape fursa wa Tanzania kutoka sehemu yote ile Tanzania kuja kuangalia mechi ile kubwa na nzuri sana.
Sio, asante.